Madhumuni ya maadhimisho haya ni kutambua umuhimu wa familia kama chanzo cha jamii na kwamba maendeleo ya kijamii na kiuchumi hupaswa kujadiliwa, kupangwa na kutekelezwa kuanzia ngazi ya familia. Aidha, maadhimisho haya hutoa fursa ya kukuza uelewa wa jamii kuhusu ustawi wa maendeleo ya familia pamoja na kupata mbinu za kukabiliana na changamoto zilizopo katika familia ili kujenga familia bora na imara. Hivyo basi, maadhimisho haya yanawagusa baba, mama na watoto katika muktadha mzima wa kifamilia ili waweze kukaa kama familia na kujadili changamoto hizo na kuweka mipango ya kutatua. Vile vile, familia nyingi hazikai pamoja kwa kipindi kirefu kutokana na shughuli za kiuchumi na kusababisha mawasiliano na mahusiano duni miongoni mwao. Baba na mama hawaonani, mmoja anatoka asubuhi, mmoja anatoka jioni labda. Familia za watoto, watoto wanakaa wenyewe huko nyumbani. Hii ni changamoto ambayo inabidi tuione na tuijadili, isituletee watoto ambao hawana malezi. Ndugu wanahabari, kauli mbiu ya siku ya kimataifa ya familia kwa mwaka huu 2022 ni dumisha amani na upendo kwa familia imara, tujitokeze kuhesabiwa. Ni dhahiri amani na upendo katika familia vinawezesha familia kushiriki kikamilifu katika maendeleo ya watoto kiafya, kielimu, kimaadili na katika shughuli za kiuchumi. Familia yenye uchumi imara itaweza kumudu kutoa huduma bora za lishe, elimu na ulinzi dhidi ya vitendo vya ukatili. Utaratibu wa maadhimisho ya siku ya kimataifa ya familia hapa Tanzania kwa mwaka huu 2022 utakuwa kila mkoa kuadhimisha kwa utaratibu wake kwa lengo la kusogeza karibu zaidi na wananchi maadhimisho haya ili ujumbe uwafikie wanafamilia wengi zaidi. Kama mlivyoona hapa Mbezi Luis, tumekuja kwa wananchi, wametoa mambo mengi ya kwao walionayo ambayo pengine yataleta mabadiliko ya kisera au maelekezo ya kisera. Hivyo basi ndio maana tumepeleka mikoani waadhimishe kwa utaratibu wao. Hivyo kila mkoa utajipanga kuadhimisha kupitia shughuli mbalimbali za kijamii zikiwemo maandamano, midahalo na michezo kwa wazazi na watoto inayoambatana na hotuba na salamu kutoka kwa viongozi wa serikali na wa kijamii. Wizara kwa upande wetu tutaungana na mkoa wa Dodoma kuadhimisha siku hii ambapo mgeni rasmi atakuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge. Ndugu wanahabari, utaratibu huu wa maadhimisho mwaka huu kama nilivyosema una lengo la kufikisha karibu zaidi elimu kwa jamii kuhusu umuhimu wa taasisi ya familia kama kitovu cha malezi bora ya watoto. Ni dhahiri kuwa maadhimisho haya yakifanyika kwa weledi yatasaidia kupunguza changamoto ya vitendo vya ukatili ambavyo vimekuwa vikiripotiwa mara kwa mara, huku ukatili wa watoto ukiripotiwa kufanyika zaidi nyumbani kwao wanakoishi kwa 60% na shuleni kwa 40%. Hii ni kwa mujibu wa taarifa ya hali ya ukatili dhidi ya watoto ya mwaka 2011 iliyofanywa na serikali kwa kushirikiana na shirika la Umoja wa Mataifa la UNICEF.
Jina naitwa Mwajuma Mohamed Debwe, alimaarufu Mrs. Ali Athumani Ongo. Wakati sisi tunakuwa wadogo, ukifanya kosa mzazi yote anakurudi, mzazi yeyote anakurudi, na mama yako si ruhusa kwanza kuuliza kwa nini umenipigia mwanangu. Lakini sasa hivi mtoto atukane, umpige, utatafuta mbele kwa kumbebea mama yake. Kwa hiyo malezi bora yanaondoka kutokana na sisi wenyewe wazazi tumeacha maadili bora ya zamani. Wakati sisi tunasoma, kwa mfano mimi nimesoma kijijini Mgeta Morogoro. Nafika kabisa karibu na nyumbani ni pale, nakutana na mzee, nampokea mzigo wake, namfikisha sehemu fulani, namwachia mzigo wake mwenyewe anaubeba. Sasa hivi unapishana na mtoto wako mwenyewe uliomzaa hakupokei. Kwa hiyo utovu wa nidhamu, utovu wa kutokuwa na adabu watoto ni sisi wenyewe wazazi tunazalisha. Mtoto anatukana na mama yake mwenyewe yupo. Sikamchokoza. Kamchokoza, uone kama mwanao hata kama kachokozwa amefanya kosa kutoa tusi, mzazi ulioni, unamfagilia mtoto, unafikiri mtoto wako leo kamtukana Mwajuma Debwe, kesho atamtukana Mama Asia, kesho atamtukana mwingine. Hali kadhalika mwanao kaiba kwa jirani, mwanangu hajaiba, namsingizia. Siku akikuibia wewe sasa kusema kweli aliniibia. Kwa hiyo malezi bora ni sisi wenyewe wazazi tunatofautisha. Hatuchukui kama alivyochukua wazazi wetu zamani. Zamani ninafanya kosa mimi napigwa hata na wewe. Mama yangu anakwambia hawezi kukupiga kama huna kosa. Wewe umefanya kosa ndio maana akakupiga. Kwa hiyo sisi wazazi turudi kwenye itikadi za nyuma. Hizi TV zinatudanganya. Mtoto kama anaangalia TV mpaka saa 6 usiku, nategemea angalie kwenye TV. Usiku kuna TV za ajabu ajabu. Mtoto anaangalia TV mwisho saa 12. Kutoka kwenye TV ndo kalale. Wazazi hatuko makini na watoto zetu. Na ukizingatia kama ana hela mbili tatu za kubadilisha mboga, anajeuri, mwambie chochote mzazi huyo mbele ya mtoto wake.
Changamoto kubwa ninaiona ya kijamii kwetu sisi, kwanza majumba yanayoonyesha ma TV, tunaomba serikali tusaidie, watoto wetu wanaharibika sana, kwa sababu watoto wengine hawaendi shule, wanaona wanaondoka wanaenda shule, wanaingia kwenye majumba kwa ajili ya kuangalia mavideo. Hiyo ni changamoto kubwa inayotuharibia watoto wetu.